And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, chekatu.
All right, allow me to introduce the man with his hallelujah. Give it up for hallelujah. Njoo tu hallelujah, mziki unasema wanasema umeondoka.
Dingi kicha, dingi kicha. Haya. Hakika. Yo, we good? Can I get Luya? We wanna laugh. Let's go. Nakubali. Ulidhani utaniangusha. Wananchi wamenitetea. Unajua kwenye kila mtaa wa Uswazi, right? Kuna nyumba moja ni nzuri ambayo haistahili kukaa hayo maeneo. Kila mtaa wa Uswazi kama umenotice. Na mara nyingi hiyo nyumba huwa tunaitumia kuelekezea watu njia. Kama sikiliza. Utatembea, utashuka kwanza kwenye hicho kituo, utakutana na duka, utanyoka. Ukifika sehemu ukikutana na nyumba fulani hivi ina vigae, alafu ina pushing fulani hivi ya brown. Ukifika utakuta kuna geti jeusi. Ukifika hapo nishtue. Mtu anakuja hadi hapo, akifika hapo unampokea, unamwambia kwetu sio hapa. Hii ilikuwa ni kufikia tu. Kwetu bado ni dakika kama 15 tunashuka hivi. Watu wanashangaga sana. Mimi natokea Mbeya, kuna sehemu kunaitwa Simike. Ila sisi tunapaita Smike. Unajua swaga za vijana, Simike. Oya, huko Simike kuna makanisa mengi kuliko nyumba za watu. Yaani ukifika huo mtaa ukiwa unamsikia mtu anakuelekeza kwao, unayasikia makanisa tu. Sikia, utamwambia konda kuache kanisani, sawa? Utaachana na kanisa ulioshukia, utavuka upande wa pili, utakutana na makanisa mawili, moja kubwa lingine dogo. Utapita katikati yao makanisa, sawa? Utanyoka na hiyo barabara, utakutana na bucha ya mchungaji, utaachana nayo. Utakatisha upande wa kulia, utatembea, utatembea, utatembea wewe, utakutana na kanisa lingine kama limepigiliwa mbao mbao, achana nalo. Utakatisha kushoto, utakutana na mtu ambao watu wa hilo kanisa lenye mambao ndo wanabatizwa. Achana nao. Utanyoka kwa mbele kidogo, utakutana na mbuyu, kwa chini utakutana na soko, soko la kanisa, achana nalo. Utatembea, utakutana na hospitali, hiyo hospitali ni ya kanisa. Sasa nyuma ya hiyo hospitali utakutana na mti wa mparachichi. Kwenye huo mti wa mparachichi nyuma yake ndo kuna nyumba yetu. Na hiyo nyumba yetu nao upande nyumba upande kanisa, usishtuke. Yaani makanisa ni mengi sana. Kuna kipindi mchungaji alini friend request Facebook. Unajua ni nini hicho kinajaribu kujitokeza? Ha? Watu na thimu zao. Unajua uki friend requestiwa na mchungaji Facebook ndo unaanza kuziona dhambi zako. Au kuna kipindi kuna mchungaji alini friend request Facebook. Nikakaa nikaanza kujiona wewe ana dhambi. Unajua kupokea ku accept. Kama mchungaji ametumwa nini nawaza. Kwa nini anani friend request mimi? Kamziki kanaanza kulia kama kabongo movie, unajua kale kama wazo. Ti, ti, ti. Huenda ni majaribu. Ti, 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 ti. Kwa nini mimi? Ti, ti, ti. Amesikia nini kuhusu mimi? Si accept. Chwa. Tatizo sasa la wachungaji usipo accept, tatizo la wachungaji ni kwamba kwenye ibada wanawachana makavu wanahubiri. Oh, tuna friend request wanakataa. Lakini hauwezi ukamkataa Roho Mtakatifu, ataona tu ulivyoviposti. Yaani unajishtukia kabisa vile, okay. Inabidi ni accept nini? Mchungaji alivyokuwa anahubiri hivyo ikabidi ni accept. Baada ya ku accept nikaanza kuwa na post picha kinafiki. Yaani unajua unaanza kuigiza ulokole. Una post picha unaandika caption la kibiblia yani. Umechill zako tu hapa. Zaburi 8 mstari wa 9 hadi 22. 9 hadi 22 mistari mingi wataniona mimi mwongo. Unarudisha 9 hadi 12 fresh unyama fresh ti unapost. Kuna siku moja niliposti picha. Nimekaa baada ya dakika kadhaa sister yangu akanipostia ile picha niliyopost Facebook. Akanipostia WhatsApp. Oya, umefanya nini hiki? Nikamwambia mbona fresh tu? Akaniambia kuna kitu hakiko sawa kwenye picha. Kuzoom. Kumbe bwana, unajua kama hujui masuala ya kibiblia, Mungu ana njia za kukumbua. Mimi nikajua kila majina maarufu kwenye Biblia yana kitabu kwenye Biblia, sawa? Kwa hiyo nimeandika pale, kumbe nimeposti mpicha wangu, nimepiga post kirombani, nimeandika Adamu 8 mstari wa 9 hadi 22.
Kumbe Adamu hana kitabu jamani. Adamu si ndo wa kwanza jamani kwenye Biblia. Kitabu chake hakipo. Nikaumbuka. Nimekaa pale. Kuna kipindi mchungaji wetu sisi hakuwa popular kivile yani. Ana page yake yeye, ana account yake yeye special, alafu ana page nyingine. Sawa. Unajua ukianzisha page Facebook inabidi uwe popular ili upate likes, watu wa like page. Ameanzisha page yake Bread of Christ na nini. Watu kwani wana like? Hadi mkewe na familia hata wa like. Yuko yeye tu kwenye hiyo page. Akaanza tena kutuhubiria. Na kama unavyojua Facebook, unajua ni wambea. Vitu unavyovilike wewe unavilike ukiwa peke yako privately, wanakuja wanavileta publicly kwamba wewe umelike, wanakuambia. Sasa Facebook wameshamtonya kwamba hallelujah and 155 others likes mabinti wa Kitanga. Oya, umelike mabinti wa Kitanga page ya mchungaji hujalike? Mchungaji hakupendezwa. Oh, page za mabinti wa Kitanga wana like, lakini ya kwangu mimi. Unajua unaona namna anavyohubiri ni kama anakutarget, unaona yo, inabidi tu like na ya kwake, japo page yake ndo vile. Kanisani kuna kuaga na harambee, right? Kwenye makanisa. Kwenye harambee za makanisani nimegundua kwamba makofi yanapigwa kulingana na uwezo wako wa kiuchumi. Yaani kadri unavyokuwa na uwezo wa kiuchumi sana makofi yanaongezeka, right? So kuna kipindi kuna kanisa lilipatwa na mafuriko, I mean kaya za karibu na kanisa zile. Tukafanya harambee. Tumefanya harambee kanisani, watu wakawa wanaahidi, sawa, ili kuwasaidia wale wahanga na nini. Kuna mtu wa kwanza akawa ameahidi pale, mimi nitatoa mifuko 10 ya sementi, watu wakapiga makofi. Papa, makofi matupu, hamna vigelegele, hamna nini. Wa pili akasema mimi nitatoa mifuko 20 ya sementi. Watu wakapiga makofi wakaongeza na vigelegele. Shangwe linazidi kupanda hilo juu ya asilimia zinaongezeka. Akaja watatu akasema mimi nitatoa mifuko 50. Oya, lilipigwa shangwe. Shangwe kubwa, wamama wamekuja na vitenge wanampepea. Yaani shangwe likawa kubwa. Kumbe yule jamaa kwa sababu anaongea slow, alikuwa hajamalizia. Ya chumvi. Oya. Thank you, that was all.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.